Unapoanzisha biashara ya kushona nguo bila kutambua fursa ya biashara, unakuwa umefanya kosa. Video hii nitaeleza jinsi ya kutambua fursa za kuanzisha biashara ya kushona nguo. Tunakuomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Sasa hebu tuangalie fursa za kufanya biashara ya kushona nguo. Utatambua fursa za kufanya biashara ya kushona nguo kwa kutafakari ufumbuzi wa changamoto wanazopata wateja wa kushona nguo katika eneo ambalo unataka kuanzisha biashara. Ufumbuzi wa changamoto za wateja ndio fursa ya kuanzisha biashara ya kushona nguo. Kuna changamoto nyingi za wateja wa kushona nguo. Baadhi ya hizo changamoto ni kama zifuatazo. Kwanza, eneo linalohusika hakuna mafundi wa kushona nguo. Pili, eneo linalohusika kuna upungufu wa mafundi, yaani kuna mafundi wachache wa kushona nguo. Tatu, eneo linalohusika mafundi wa kushona nguo hawana bidhaa au hawana nguo nzuri ambazo zinavutia wateja. Nne, eneo linalohusika mafundi wa kushona nguo wanatoa huduma ambazo haziridhishi wateja. Na tano, eneo linalohusika bei za mafundi wa kushona nguo zipo juu sana kuliko uwezo wa wateja. Sasa hebu tuangalie fursa tano za kuanzisha biashara ya kushona nguo. Kama unataka kuanzisha biashara ya kushona nguo, ni muhimu kutambua hizo fursa tano kama zifuatazo. Moja ni kuanzisha biashara eneo ambalo hakuna kabisa mafundi wa kushona nguo. Iwapo eneo linalohusika hakuna kabisa mafundi wa kushona nguo, basi hiyo ni fursa kwako kuanzisha biashara ya kushona nguo. Mbili ni kuanzisha biashara eneo ambalo kuna upungufu au uhaba wa mafundi wa kushona nguo. Iwapo eneo linalohusika kuna upungufu au kuna mafundi wachache wa kushona nguo, basi hiyo inakuwa ni fursa kwako kuweza kuanzisha biashara ya kushona nguo. Tatu, kuanzisha biashara ya kushona nguo yenye bidhaa nyingi za nguo. Iwapo eneo linalohusika tatizo ni mafundi wa kushona nguo wanakuwa na nguo chache au aina chache za nguo, basi inakuwa wewe ni fursa kwako kuanzisha biashara ya kushona nguo ambapo itakuwa na nguo nyingi ya kuwawezesha wateja kuchagua nguo wanazopenda. Nne ni kuanzisha biashara ya kushona nguo ambayo inavutia wateja. Iwapo eneo linalohusika kuna tatizo la kukosekana mafundi bora wa kushona nguo, hii ni fursa kwako kuanzisha biashara ya kushona nguo ambayo itakuwa na mvuto kwa wateja. Tano, kuanzisha biashara ya kushona nguo za bei nafuu. Iwapo eneo linalohusika kuna tatizo la bei za kushona nguo ziko juu sana kuliko uwezo wa wateja, hiyo ni fursa kwako kuanzisha biashara ya kushona nguo. Usipange bei ambazo ziko chini sana kiasi ya kuwa ukajikuta biashara inapata hasara. Lakini pia usipange bei ambazo ziko juu sana kiasi ya kusababisha wateja wakakukimbia. Tumefika mwisho wa video yetu inayohusu jinsi ya kutambua fursa za kuanzisha biashara ya kushona nguo. Naomba usubscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.